Wasanii power! Power! Wasanii power! Power! Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumekusanyika hapa kama wasanii wa jimbo la Mombasa kutetea haki zetu kama wasanii wa Pwani. Kwa muda mrefu tumekuwa na vuta nkuvute na CMOs wetu, na hili ni jambo la kusikitisha, manake zaidi ya miaka 10 tumekuwa yani tunaona matatizo, shida, ngenje mbwe, unaona? So imebidi, imefika wakati ambapo tunataka mwamko mpya na tunataka pesa mfukoni kama wasanii wa Pwani. Yeah. So chanzo na madhumuni ya kuweka mkutano huu ni kwamba tunakataa CMOs wote. Manake mpaka sasa kulingana na ripoti zile wanapeana hazina mwelekeo wote, na tunaona yani ni kama ni uwizi mtupu. Unaona? Na sisi wasanii wa Mombasa imebidi tuchukue mamlaka na kujituma sisi wenyewe ili tuweze kujiongelea. Tumeonewa kwa muda mrefu na tumesema imetosha. Wasanii power!
Power!
Wasanii power!
Power!
Pesa mfukoni.
Pesa kwa msanii.
Kwa msanii, pesa kwa msanii.
Au sio? Nafikiri nitampisha ndugu yangu KIDDIS aweze kusema pia na yeye maili matatu kulingana na hili jambo.
Naam, jamani, habari zenu? Salama kabisa. Mungu anasaidia. Nafikiri hii sura sio ngeni machoni mwenu. Sio ngeni kabisa, kwa miaka mingi sana. Watu wananijua kama KIDDIS, wengine kama KIDDIS the Jembe. Mimi ndio nilioimba Kamua, matokeo nimekamuliwa miaka yote hiyo. Yaani mimi ndio nilioimba Kamua, matokeo yake mimi ndio nimekamuliwa miaka yote. Nafikiri ni mara ya kwanza kuingia katika ofisi ya MCSK ilikuwa 2014 mwezi wa pili hapo. Kipindi hicho CEO Maurice Okoth ndio alikuwa pale. Nilifika pale nikalalamika, nikasema mheshimiwa, sijalipwa pesa. Kamua leo imepigwa mwaka mzima, kila siku inapigwa, sijalipwa pesa, kuna nini kinachoendelea? Maurice akaita mtu wake, niliandikiwa cheki mbili, Ilikuwa 45,000. Cheki ya kwanza 43,000, 23,000, ya pili 22,000. Nilijiuliza kwa nini naandikiwa cheki mbili na sikujua ile pesa nilipewa vipi. Pesa nyingine 2015 nilipewa 37,000. Pesa ya mwisho ilikuwa 20 ngapi? 2018 nafikiri ilikuwa 1250. Sasa kama nimeimba Kamua Leo, mbali na Kamua Leo, Kamua Leo nafikiri nyinyi mnaijua nyinyi, yani watu wengi mnajua Kamua Leo, lakini nimeimba nyimbo nyingi sana zinajulikana, ziko kwenye system pale. Leo hii MCSK imetusahau. Kwanza ukanda wa Coast imetusahau, hatulipwi. Tuliowachagua hawatuwakilishi vyema. CMO zote. Hapa niko na karatasi yangu ya Priski. Samahani kidogo niwarudishe nyuma kwenye mwaka 2000 na hii karatasi ni ripoti ya Skiza Tune mwaka 2000 na July 15th na August 2016. Hii karatasi inaonyesha jinsi mziki wangu ulivyouzwa na Skiza Tune. Penzi langu kwako imetoa 869,000. Kamua Leo imetoa 326,000. Kamua Leo nyingine ile short code ile 35,000. Hiyo yote nikipiga mahesabu inakuja 1.2 million. Niliangukia 123,000 out of 1.2 million. Hii karatasi nimepewa kutoka kwa Safaricom. It's not cooked. Maana wanaita kuna makaratasi yanapikwa, cooked papers. Sijui wanapika karatasi na sufuria gani. Hii nilipewa mwaka 2016 kwa ofisi ya Priski. Kuna loss hapa ya 750,000. Mheshimiwa Rais, kuna loss ya 750,000 na walio katika Priski wanajua pesa ya KIDDIS iko pale 750,000. Watoto wetu wanafukuzwa shule, pesa imelala kwenye mifuko ya matumbo ya mabwenyenye. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi mwaka 2013. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi mwaka 2017, lori moja na wewe mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, juzi nimefanya kazi na mtu wako Moses Kuria mheshimiwa. Sisi wasanii ndio tunatumika. Gavana wetu mpya na gavana wetu wa kitambo wanatumia mziki wetu kama kawaida, wakijua wasanii tunafaidika, wasanii tunaumia. Malipo ya juzi sikupata hata sumni. Kuna watu hawajapata hata sumni. Kuna vijana hapa wasanii wapya wanajifunza nini kutoka kwetu? Naomba karatasi ya MCSK. It's not personal, lakini itabidi iwe personal kidogo. Hapa jamaa 2014 wamekusanya milioni 326. Naongea Kiswahili kwa sababu niko Mombasa. Admin cost ni milioni 186. Out of 326 million, 277. Hao jamaa wali distribute 126 million. 2015 hao jamaa 360 million 925,169 bob wali collect per year. Admin cost ni 206 million 446 257. Distribution walitupatia ni 135 million, lakini ukiuliza wasanii watakwambia huu mwaka mbona sikulipa, lakini ililipwa milioni 135, ilikusanywa milioni 360. Tukija 2016 hao jamaa walikusanya 490 million, alafu katika ile admin cost unreported, as you can see, hii nimepewa na KECOBO, unreported, yani admin cost haionekani, wakatupatia 47 million. Si wakatupatia, waliwapatia, maanake siko hapo. 2017 walikusanya 379 million unreported, admin cost ni unreported, unreported, haijulikani. Walipeana 7 million out of 379. Hatutaki MCSK, hatutaki Priski, hatutaki Camp.
Waizi.
Waizi, msanii pesa pesa, hatutaki CMOs.
Waizi. Mfukoni. Mfukoni.
Mimi naongea hapa, nimekamuliwa miaka mingi sana na wasanii wengi. Naongea kwa niaba ya wasanii wanaofuata wengine na waliopo. Anaangaliwa nani? Ukiwa shabiki wa hivi vyama unalipwa, usipokuwa shabiki wa hivi vyama haulipwi. Unaangaliwa jina. Wakubwa wanapiga simu, nimekaa na mabwenyenye kibao wanapiga simu, "Hey, mheshimiwa vipi naje?" Anatupiwa 200,000. Mimi nangoja 1200, basi hata mwaka huu pia sijaipata. Nimeimba miaka, ukitembea Kenya hii mtaani maskani, ukipita barabarani waambiwa ah, wasanii wa Kenya hawana pesa. Pesa mamilioni haya hapa yanaenda mifukoni mwa watu ambao walienda shule kujifunza kuibia watu ambao wanahangaika, si ndio?
Tajirisha watu.
Miaka ya 90 nikianza muziki 1995 nilikuwa sijui kama kuna 1995 kuna watu walikuwa wako shule wanajifunza kuja kutuibia baadaye. Ningejua ningeacha, nisingeimba. Mmenielewa? Tunaumia wasanii. Mheshimiwa Aisha Jumwa hapo hapo simama kidete. Tunataka kuingia eCitizen, kila mtu na akaunti yake. Kama ni shilingi 10 najua imetoka kwa serikali, direct imetoka serikalini. Hatutaki MCSK. Mimi siwezi kuramba Mungu peke yake, bora nikarambe kibla ama nikarambe kanisa kule, lakini siwezi mramba mtu miguu ndo anipatie 15,000. Wasanii tumegawanyika, mtu anapewa 10,000 kila mwaka. Ukitaja MCSK akwambia ah, wewe achana MCSK kwa sababu ya shilingi 10,000. Kwa hivyo uko radhi ukanunue mkate na watoto wako wengine waumie, poa tu. Hatutaki CMOs, tumechoka. Mimi personal nimechoka na nataka pesa yangu. Nimeimba wangapi unajua Mshamba? Nimeimba Mshamba, program ile ilikuwa kwa KTN. Jamaa tulikaa chini, we sat down 2014, akaniambia hii program ni yetu. Tukapiga kazi, kupiga kazi jamaa out of 850,000 alikuwa anashindwa kunipatia 20,000 kwa mwezi. Mwisho wa siku alikimbia na 6.5 million. Niko na mafaili, nimebaki na makaratasi ya mawakili. Jamaa amekimbia na milioni 6.5. Nimehangaika na mawakili watano. Nairobi wapi sipajui mimi, kwa mguu natembea. Mpaka leo. Mnatuibia. Kwa hivyo hizi sheria mbili tatu pia yote mnatuibia, mnatuumiza. Watoto wamefukuzwa shule, watoto wanafukuzwa shule. Msanii KIDDIS ukitoka ukaenda nunua mbaazi za nazi huko Mombasa, waambiwa msanii ana njaa, lakini hawajui watu na vidonda vya tumbo. Tumezika wasanii wangapi na depression? Sisi wengine tunashukuru Mungu hatuna vidonda vya tumbo, hatutaki stress, lakini lazima tuwatengenezee wengine wasipate stress baadaye. Hamna. Kwani nyinyi huyu Mungu mnayemsavu mnamsavu Mungu yupi? Hamna watoto, hamna familia. Hivyo unachukuaje milioni 15 kwa mwaka, msanii akingoja milioni 1200? Haya, huu mwaka umepita KIDDIS, mimi nimetumia milioni ngapi kufika hapa nilipo miaka 20 sasa tangu napiga mziki. Sijalipa hata sumni. Lakini wewe umekaa pale umelipa milioni 15. Chairman anachukua 800,000. 800,000 mara 12 ni ngapi? Tumewaandika kazi, mmetuandika? Hilo ndio swali. Mheshimiwa Rais, sisi wasanii ndio tunatumika katika vitu vyote, nyanja zote. Iwe ni kanisani, iwe ni wapi wapi wapi, wasanii ndio tunatumika na tunaumia na tunaambiwa wasanii wa Kenya tuna njaa. Hatuna njaa mheshimiwa, tunataka pesa. Hatuna njaa. Mheshimiwa Ruto, tumekaa mimi na wewe, nakumbuka 2014 State House na Mheshimiwa Jaguar. Tumefanya kazi na wewe miaka yote mheshimiwa. Dada yangu mkubwa Aisha Jumwa nilikuwa naye mwaka juzi kutoka mwaka Malindi. Sisi twatumika, twaumia. Nisipoongea mimi KIDDIS hao ataongea nani mwingine? Wengine tumewaita hapa hawana hata nauli bwana. Msanii mkubwa hana nauli. Little Theater hapa. Mtu kutoka Bamburi tu mpaka hapa town Ganjoni Little Theater shilingi 100 sio shilingi 70. Hana. Oi, nyinyi mna oi, nyinyi oi. Vipi? Sijui vipi?
Usikasirike bwana, usikasirike.
Yani nashindwa hao jamani, wana moyo kweli, wana mioyo kweli, damu zinazunguka hao jamaa.
Nipe wamalizie, nipe wamalizie, nipe wamalizie mimi.
Sawa sawa sawa.
Usikasirike bwana. Wacha ndili na mimi sasa.
Malizia bwana.
Wacha malizie.
Oi, hatutaki CMOs.
Hatutaki MCSK.
Hatutaki MCSK, hatutaki CMOs. Hatutaki, tunataka pesa kwa serikali. Bora milioni 20 ingie kwenye tax ya serikali kuliko ingie mfukoni mwa bwenyenye ambaye hajui binadamu ni nini. Nimemaliza. Alafu tutafutane.
Na pesa yetu watatoa.
Eh bwana, mambo vipi? Hatutaki MCSK. Shame on you. Bwana, mimi nakumbuka ilikuwa 2013. Niko maeneo ya feri. Na bwana mtu bwana Fatesi tumwekea pesa wewe, Fatesi, Chikuzee na Dogorichi. Na ambapo 2013 nilikuwa sijajiregister kwa sababu nilikuwa sina pesa kuregister, nilikuwa 5000. Akili yangu ilifunguka, nikaja kwenye ofisi za Mapembe ya Ndovu, nikajiulizia MCSK, nikafuatilia ratiba zangu. Nilivyofika ofisini, kumbe kuna mabwenyenye wamerejista wasanii wangapi? Watatu, bila wasanii kujua. Walimrejista Fat S, mimi hapa, wakamrejista Chikuzee, wakamrejista Dogorichi 2013. Kumbe kuna mtu anachukua pesa zetu akizila, sisi wenyewe hatujui. Nilivyofuatilia story vizuri, umeelewa? Ndio yule mtu tukaambia bana ni mtu fulani, lakini hatukuambiwa jina. Kumbe ile mtu achukua pesa za wasanii watatu, anachukua 70%, 30% anatutumania. Kambe yeye ndo ameimba. Umeelewa? Jamani, hatutaki MCSK. Mimi naweza sema MCSK bwana, nyinyi waizi. Kiukweli, mimi napata shida kurekodi. Hujui napata shida gani kung'ang'ana kutengeza audio. Nakuja kwenye audio nafanya marketing. Narudi nang'ang'ana kutafuta pesa video. Mpaka natafuta wafadhili, maskini ya Mungu. Nimechukia sana. Shame on you MCSK. Tumechoka. Haina haja sisi wasanii tung'ang'ane kuimba, nyinyi mnatembea na Range Rover. Watoto wenu wanafaidika, wanasoma ng'ambo, tunapata shida. 2014 sijalipwa pesa mpaka leo. Nikipiga simu hazishikwi, MCSK hashiki simu.
Miaka 10.
2015 sijalipwa pesa. Mimi naomba rais wetu William Ruto. William Ruto, najua nilikuwa na wewe wakati wa siasa. Kama kumbuka wakati wa Mwakwere, Mwakwere papa nilikuwa nikiwakaribisha wakati wa Jubilee Kwale na Mombasa. Mimi nilikuwa msanii wenu nakaribisha kwenye mastage. Fates, tusaidie rais. MCSK wanatajirika kupitia wasanii wanaumia. Twamwomba gavana wetu Abdul Swamad, twajua wewe ni kigogo Mombasa. Na najua Abdul Swamad hujui kinachoendelea Mombasa. Wacha leo tukwambie. Gavana Abdul Swamad, tunateseka sisi wasanii. MCSK wanatutapeli. 2016, 2017, 2018 mpaka leo ni 2024. Sijapewa pesa mimi kama Fatesi. Wamenyamaza. Kama Kidis alivyosema, pesa iliyoingia tangu 2013, 2014. Itakuwaje msanii wadhulumika, iwapata shida, leo wewe ujifaidike kupitia migongo yetu sisi wasanii? Twakuomba Mama Aisha Juma, maana najua wewe ni mama ngangari, mama wewe ni jembe. Aisha Juma, tunakuomba utusaidie. Na ujumbe pia ningeomba ufike kwa mama yetu Mishi Mboko, Simba Jike, MP kutoka Likoni. Mama, tunateseka, wasanii wanateswa, MCSK wanatuumiza MCSK. Wasanii ni MCSK ni waizi. Hatulipi mama. MCSK wanaangalia Mombasa ni nani? Wacha leo tumpatie huyu shilingi 2. Mombasa ina wasanii wengi, tena vigogo. Katika hitajika wasanii, wacha wale wadogo. Katika wasanii 15 wale hitajika Mombasa wanaozungumzia Fatesi ya kosi ndani. Sijajua niko namba 1 wala namba 10 wala 15. Kama sisi wasanii wakubwa kina Fatesi, kina Chikuzee, kina Cannibal, kina Kidis, kina nani tunaumia. Leo nyinyi MCSK mnaangalia Mombasa nani bora, wacha tumwite kimya kimya tumpatie hela. Kwani sisi hatukuimba? Nani asijua ananipenda? Kesha sema ananipenda. Ngoma ilitengeza pesa na mpaka leo maisha yangu kazabuti zote zatengeza pesa. Niko na ngoma karibu 40 zote zinatembea redio zote. Hatutaki MCSK, shame on you. Tumechoka. Watoto wangu wanadewa shule. Nyinyi mnakula mabillions. Ngoma zangu zinacheza, mnatumia pesa. Shame on you MCSK.
Safi sana.
Mimi nateseka.
Sawa sawa. Tumaliza.
Mwajua napata shida gani kurekodi audio? Mwajua napata shida gani kurekodi video? Video natoa 100,000 kufanya video.
Maliza.
Audio natoa 30,000. Promo inataka pesa. Leo wewe MCSK unakuja Mnachukua riati zangu, unakula pesa zangu na za wasanii wengine, mnatajirika. Wasanii wanabaki hawana kitu, wengine hawakuja pia hawana fare.
Yeah.
Wasanii wengine tumepigia hawakuja kwa sababu fare hawana. Leo wewe hapo ulipo nketi uzunguka kiti jitumbo. Alafu neno la mwisho, wewe Katana, sisi wasanii wa Pwani tulikuamini na kukuthamini wewe Katana kama director wetu. Umekwenda ukapakiji cheki, watu wana sisi wapumbavu, tumekusoma. Katana, tulikupeleka pale utusaidie Katana director wetu. Mbona tubwaga? Tulikupigia kura tukamtoa Sango. Mimi pesa nakumbuka nililolipwa ni 2014. Nilipwa 16,000, 16,000. Maajabu director wetu Katana sijui kwenda ukalala la vipi na changavi 2000, 1500. Khaligraph Jones aliongea kitu. Tumechoka bwana, hatutaki MCSK, shame on you. Nimemaliza. Motherfucker, stupid.
Ah! Tutasensa hiyo. Msijali mdigo huyo. Unaona bwana.
Naam, bismillah mandugu na mabwana, leo hii imetuona kama tumeambatana wasanii wengi sana hapa Mombasa, na kila mmoja anacholia uchungu wake wa MCSK, au sio? Lakini jamani, tumewachagua Mosi kukaa hapo kutuletea sisi mazuri ambao tumewapendekeza. Nadhani ili karatasi liko wazi, kila mmoja analiona. Umeona? Yaani hapa MCSK iliko kwa kila msanii pesa mfukoni, lakini vile ambavyo tunatarajia sisi sio hivyo sasa hivi ilivyokuwa. Kwa hivyo sio kwamba ati tuna raha sana ama mkatuona tumekusanyana hapa wasanii wote wa Mombasa mkaona kwamba tuko happy sana. So sisi tunachopenda bwana, tunahitaji bwana kila mmoja apate haki yake. Kama hii pesa yote mmecollect kwa Mombasa, kwa wasanii wa Mombasa, basi tunaomba hii pesa yote itufikie mifukoni mwetu, maana kwa sababu hatujapendekeza kwamba tuwachague tuwaweke kipaumbele katika sekta ambayo inatustahili sisi, kwa kuwa tulichokichagulia ni kumaanisha kwamba tutapata kilicho haki yetu, lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba hali imekuwa duni, alafu imekuwa mbaya sana, yaani mifuko inawaka moto vibaya mno, yaani mnakuwa mmetukosea sana MCSK hapa Mombasa, yaani wasanii hususan sana wale ambao wanapata mapato yao ni kidogo sana, wanahesabika tuseme kama mmoja ama wawili watatu, alafu hapa wasanii ujue ni kama milioni, nadhani hammalizi, ni wengi sana. Hao walioko nyuma yangu hapa, wakubwa zangu, wadogo zangu, au wote ni wasanii, na kila mmoja akisema nafuata hili eneo, ili eneo linamaanisha ni pesa mfukoni MCSK. Lakini sasa hivi sio pesa mfukoni, ni vumbi mfukoni. Kwa hivyo jamani, sisi tunachosisitiza cha nguvu zaidi, yani hatutaki ubaya na nyinyi, ila kama mnataka tuwadondoshe kwenye sekta hizo tutawatoa bwana, hii ni haki yetu. Kwa hivyo tunawaomba kabla tuingie kupiga kelele, hili ni kelele, ili usilione kwamba ati ni dogo. Sasa hivi tunaenda kulikalia kikao jue, alafu tukiamua tutawaangusha chini. Kwa hivyo tunachokifuata cha zaidi, yani shughulikieni tuipate haki yetu. Tunahitaji pesa ilopigwa gate collection hapa mlochukua itufikie, na kama haijatufikia jamani, si tunasema ule ukweli, hii ni haki yetu na tunahitaji. Sina mengi ya kuongea.
Anze tu hapa kwa sababu tuko hapa na kilio kimoja kwamba tunasema MCSK out kabisa. Lakini mbali na kuongea hivi, labda kama wasanii imepanga kipi next baada ya hii sasa inakuwaje?
Baada ya hii nafikiri tutahamasisha wasanii wote ndani ya jimbo hili letu la Mombasa ili tuweze kuwa na muonekano wa maandamano mpaka kwa ofisi za MCSK, na baada pale lazima tutakaa chini tujue mwelekeo mwafaka wa vile hii pesa yetu, manake lazima watoe hii pesa yetu. Ni miaka 10 sasa wamekuwa wakituepaepa, hawatoi pesa. So hii miaka 10 lazima wajue vile hii pesa watatulipa. Yeah. Lazima kuwe na mipango kabambe.
Swali mwingine?
Pia tukiangalia wasanii ambao wako hapa, sio wasanii wengi ambao tunawajua kutoka hapa Pwani au pia Mombasa. Labda ni wao walipata pesa, wako vizuri, ama inamaanishaje kwamba wengine ndio wamekuja ndio wako na njaa zaidi yao, ama inakuwaje?
Ya hili ni jambo ambalo jana peke yake.
Songea karibu, songea karibu.
Ya hili ni jambo ambalo hata mimi ninavyoongea na wewe nimepigiwa simu jana. Siwezi kuambia ni msanii gani.
La dharura.
Dharura. Fatesi.
Leo tukutaka Little Teta. Inaitwa Little Teta ama maana ulimwengu ni mzito, sio?
Little Theater.
Kwa hivyo kuna wezi jua, kwa sababu binadamu unavyolala umepanga ratiba zako. Ama vipi? Kuna wengine hawakuja, wengine pengine hawana fare kama unavyo wengine wana majukumu, pengine mtu labda school fees wadaiwa, pengine mtu ana stress zake. So kuna vile ambavyo tumewabeba hata sisi, lakini wakati wa maandamano mpaka maofisi ya MCSK watakuwepo wote, kwa sababu wataiona hii, tutajipanga vizuri. Yeah.
Bwana ili swala ndani na tabia nitakuwa namlenga kama KDC hivi.
Naam.
Umesema kwamba pesa yako umepesa sijui 2014 au 2016 kuingia.
Naam.
Maybe wewe kama KDC ushachukua hatua yote kuingia kwa hizo ofisi binafsi?
Miaka ya nyuma ulikuwa ukifika pale ofisini, ukiingia tu kama ni Kidis, Cannibal ama msanii yote, wanaangalia jina, anaitwa Madam Secretary pale, anaambiwa mwandikie check. So ilikuwa ukiingia ofisi ya MCSK ukilalamika, unaandikiwa check saa hiyo hiyo. Sasa unajiuliza hizi pesa siwezi lipwa mpaka nijilete hapa. Sasa hivi ukienda MCSK pale unapiga security pale nje anapiga simu, habari ya nani? Kidis. Ah, ni Kidis eh. Ah, mwambie akuje kesho. Ofisi yetu wenyewe sasa hivi huingii mpaka wachague ni nani.
Mpaka wachague ni nani.
Huyu anakuja na kelele. Kwa hivyo pesa iko pale nyingi sana, pesa yangu imelala nyingi sana. Sio pesa yangu, yani tukumelala mabilioni za wasanii. Zangu zikiwemo, na nimeonyesha evidence hapa. Hii safari hii ni pepa kutoka kwa Safaricom.
Zote ziko hapa zetu.
Eh? Hii ni pesa kutoka kwa Safaricom. Kwa hivyo wanaishi pale katika zile ofisi, ni wao wametuandika sisi, sio sisi tumeandika. Sisi tumewaandika wao kazi, sio wao wametuandika sisi.
Sisi ndo tumewaajiri pale ofisini.
Wengi wao pale sio wasanii, hawajui expenses za mziki bro. Mimi nitoe 25,000 audio, nitoke nikatafute 150 ya nani ya video, nitoke hapo niingie katika media kama hizi tena nitoe pesa approximately 300. Kenya kufanya show tunangojaga kuanzia Januari mpaka Disemba. Festive season inaanza Disemba Kenya. Si kwa wenzetu huko kila siku. Kila siku ni wao ni kila siku ni party. Hapa kwetu Kenya media, yani hapa kwetu Kenya hapa